Baadhi ya wakulima kutoka kaunti ya Garissa wamenufaika na mafunzo pamoja na msaada wa vifaa vya kilimo kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu katika maandalizi ya msimu huu wa upanzi na kuchukua tahadhari endapo mafuriko ambayo yamekuwa yakijirudia katika kaunti hiyo yatatokea. Wakulima wengi wa Garissa ambao mashamba yao yako kando ya mto Tana wamekuwa wakipata hasara kutokana na mafuriko kila msimu wa mvua, na wamekuwa wakiomba serikali kubuni suluhisho la kudumu la kuwalinda dhidi ya majanga ya aina hiyo.
Tumekutana hapa leo kwa ofisi ya Red Cross kupokea msaada ya shamba tatu katika organization yetu. Usaidizi ni kusaidia wakulima kupata maji ya solar irrigation system na kusaidia hawa kupigana na maji zinazotoka kutoka mto kuharibu mashamba.
Identification that was done by Kenya Red Cross in consultation with the Garissa Farmers Network. And they were able to identify three farms based on their geographical locality. Thereafter, we had a training, we had a software training for the farmers. And then thereafter is now when we are coming to the real practical part, where we had a solarization program for the three farms, water pipeline project, about 2.7 kilometer pipeline, and then solarization program. Then we had platooning, where we are having their pumps now resting on a floater. So when it rains, no matter how much floods come, those pumps, water pumps will be safe.
Na mtazamaji, taarifa